Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa majina yangu ninaitwa mtu wa Mungu Eliya kutoka Tanzania.
Na mimi naitwa Dayana Kameta kutoka Tanzania, Dodoma.
Ubarikiwe sana na Mungu aliziumba mbingu na nchi. Tumekuja nchi ya Kenya. Tumemleta Kristo Yesu. Mapokezi yao umeonaje?
Kwa ujumla mapokezi yao ni mazuri sana. Ni watu wakarimu mno. Sikutegemea, lakini ni watu wakarimu sana tu watu wa Kenya. Kwa ujumla nimewapenda.
Ubarikiwe sana. Na umejifunza nini kutoka kwao?
Kutoka kwao kwa kweli ni mengi nimejifunza, hasa katika huku kumtangaza Yesu. Watu wengi wanapokea. Ni watu waelewa, ni watu wasomi, wanapokea sana tu, wanaelewa, wanafahamu. Kwa hiyo wanampokea sana Yesu, jinsi ukiwaeleza wanakubali kwamba Yesu ni Mwokozi wa maisha yetu, wanakiri, wanapokea. Kwa hiyo hicho ndo nilichokiona kimenifurahisha, na kwa sababu ndo kazi yangu, kazi yetu kutangaza ufalme wa Mungu katika mji huu, kumtangaza Yesu, maana ndo kazi aliyotuachia kwamba tuifanye. Hata alivyokuwa naondoka, enendeni duniani kote mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, si ndio? Kwa hiyo hilo ndo nililolifurahia na ndo tulilolifuata. Kwa hiyo nimependa hivyo.
Ubarikiwe sana na Mungu aliziumba mbingu na nchi azidi kukutunza. Una umri gani tangu uzaliwe?
Kwa miaka yangu ni nakaribia 59 hivi.
Na tangu uingie kwenye uokovu una miaka mingapi?
Hata toka niingie kwenye wokovu nina miaka kama 11 hivi.
Una miaka 11 ya uokovu. Nadhani sasa wewe umekuwa kimwili, umekuwa na kiroho pia umekuwa. Ni changamoto gani ambayo ushawahi kukutana nayo ya kiroho?
Changamoto zipo. Unajua ukiokoka nimetangaza vita na shetani. Kwa hiyo changamoto zipo, lakini tunashinda. Mungu anatushindia. Tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Toka katika Filipi 4:13.
Ubarikiwe sana. Kwa uzoefu wa kazi ya Mungu tangu ulipoingia, tunasema shamba la Bwana, kwamba mavuno ni wengi, watendakazi ni wachache. Kwa hiyo wewe ni mtendakazi, umevuka kutoka Tanzania mpaka huku Kenya, umeleta neno la Mungu, umemleta Yesu, umekuja kuwakumbusha, umekuja kuwaamsha. Mfano anaoza alivyomwendea Yona akamwambia, una nini wewe ulalae? Hemu amka ukamwombe Mungu wako, labda yamkini Mungu huyo atatukumbuka tusiangamie. Ubarikiwe sana. Na Mungu aliziumba mbingu na nchi akutunze. Uwe na siku njema.
Amina, amina. Ubarikiwe sana. Asante sana. Mungu akubariki pia.